Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan khatamul anbiya'i wa imamul mursalin, wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Tukiendelea katika habari ya Nabii Adam alayhi salam, tumeshuhudia kuumbwa kwake na leo tunashuhudia kutiwa roho kwake baba yetu huyu ambaye ni mtume wa mwanzo katika ulimwengu. Roho imefika katika kiwiliwili chake kizima, na baada tu ya kufika katika miguu yake ndipo alipoanza kutaharak Sayyiduna Adam. Baadaye Mwenyezi Mungu akamtuma Adam akamwambia, idhhab ila tilka zumrati min almalaikati wa qul lahum assalamu alaikum, nenda katika kundi lile lilokuwa pale la malaika waambie amani iwe juu yenu. Sayyiduna Adam akaanza kutembea mpaka mbele ya kundi la malaika akawaambia assalamu alaikum wa rahmatullah. Malaika wakajibu wa alaika salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwenyezi Mungu akamwambia hadhihi tahiyatuk wa tahiyatu ummatik wa abnaik, hii ndo itakuwa salamu yako, ndo yatakuwa maamkizi yako ewe Adam pamoja na maamkizi ya watoto wako. Na hii ndo tunayoitumia sisi umma katika kuamkiana na kutakiana rehma. Ndugu Waislamu, baada tu ya kuumbwa kwa Adam na kupulizwa roho ndani ya kiwiliwili chake, alitaka kupewa jambo muhimu sana katika maisha ya mwanadamu, na jambo lenyewe ni elimu. Tunaambiwa kwamba elimu ndo kila kitu, na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kutumilizwa tu kupewa utume hakuambiwa sali ewe Muhammad au funga au nenda kafanye tawaf katika bait. Aliambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma. Sasa ummatul islamiyya tajibu an takuna ummatan mutaallima, umma wa Kiislamu fi kulli zaman, katika kila wakati unatakikana uwe educated umma. Ndio maana Sayyiduna Adam baada ya kuumbwa kwake tu Mwenyezi Mungu alisema wa'allama Adama al-asmaa kullaha, Mwenyezi Mungu akamfundisha Mtume Adam majina ya vitu vyote. Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma anasema vitu alivyofundishwa majina yake Nabii Adam ni kila kitu ambacho Mwenyezi Mungu kakiumba. Mfano, hadha bahrun, tilka alkawakib, hadhihi shajaratun, wa dhaka jabalun, wa hadha nurun. Hivi ni vitu na majina yake ambavyo ndo mwanzo kabisa Mwenyezi Mungu anamfundisha mtume wake Adam. Kukawa hakuna kitu isipokuwa Adam anajua jina lake na anajua matumizi yake. Hii ni elimu kubwa sana ambayo Mwenyezi Mungu mwanzo kabisa anampa mtume wetu Adam alayhi salam. Hapo baada ya kumfundisha Nabii Adam majina ya kila kitu, thumma aradahum ala almalaika, kisha vitu vile akaviweka mbele ya malaika. Faqala, Mwenyezi Mungu akasema ambiuni biasma'i haulai in kuntum sadiqin, hebu nielezeni vitu kwa majina yake ambavyo vitu hivi nimemfundisha Adam majina yake na kavijua majina yake. Sasa nielezeni nyie majina ya vitu hivi ikiwa nyinyi ni wa kweli. Kwa nini Mwenyezi Mungu anaambia ikiwa ni wa kweli? Kwa sababu walipomwona Adam kabla ya kupulizwa roho walisema liyakhluqillahu ma yasha, Mwenyezi Mungu aumbe anayemtaka. Falan yakhluqa, hatoumba Mwenyezi Mungu afdala wa akrama wa a'lama minna, kiumbe bora kuliko sisi malaika. Sasa kweli kama nyinyi ni wajuzi na ni bora kuliko Adam, ambiuni biasma'i haulai in kuntum sadiqin, ikiwa ni wa kweli nyinyi kwamba mnajua, basi nipeni habari ya vitu hivi. Qalu, malaika hapa wakasema subhanak, Utakatifu wa mawi ni wako ewe Mwenyezi Mungu. Subhanaka la ilma lana, hatuna elimu ya kujua majina ya vitu hivi, illa ma allamtana, ilmu ndo vile ulotusomesha ndicho tunachokijua, lakini vitu vingine ya Rabbi hatuna elimu mpaka tupewe elimu na wewe. Innaka antal alimul hakim. Mwenyezi Mungu akamwambia ya Adam, ambihum biasmaihim, wameshindwa kujua hawa nini majina ya vitu hivi, sasa wewe wape habari ya vitu hivyo. Falamma anba'ahum biasmaihim qala alam aqul lakum inni a'lamu ghaiba as-samawati wal ard wa a'lamu ma tubiduna wa ma kuntum taktumun. Adam akataja hadha bahr, tilka shajaratun, hadha badrun, tilka kawakibun wa hakadha. Alipotaja vitu vyote, Mwenyezi Mungu akawauliza, je, sikukuambieni kwamba mimi ninajua kila kitu na ninayajua yalofichika katika nyoyo zenu? Kwa ajili hiyo Adam kakushindeni nyie. Sasa mpeni tahia, mpeni heshima ya ushindi wake. Mwenyezi Mungu hapa anatuambia wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama. Sasa tahia na maamkizi yake na heshima yake Adam kwa kuwa kakushindeni, nyote angukeni mumsujudie Adam. Sijida hii ni sijida ya tahia, ni sijida ya ikram, ni kusujudu kwa kumtukuza, kwa kumpa heshima Adam kwa ushindi wake. Ni tahia, ni maamkizi kwake yeye, sio sijida ya ibada. Sijida ya ibada ni kwa Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hiyo sujudu li Adam, msujudieni Adam. Fasajadu, wote wakasujudu. Illa Iblisa aba, isipokuwa huyo Ibilisi akakataa kusujudu. Wastakbara, tena akafanya kibri, wakana minal kafirin, na alikuwa mmoja katika watu waliokanusha neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kukataa amri ya Mwenyezi Mungu. Fahadhihi maasiyatul ula, haya ndo maasi ya mwanzo kabisa kutendeka huko mbinguni kwa Sayyiduna Adam alipoambiwa kwamba asujudiwe na malaika, akakataa yule kafiri ambaye ni Iblis. Haya ndo maasia ya mwanzo kabisa yanaanza kutokea hapa, historia hiyo Waislamu. Anakataa amri ya Mwenyezi Mungu baada ya kwamba malaika wote wamepomoka wakasujudu. Sasa mwingine anaweza kuuliza, ma dhambu Iblis, nini kosa la Iblis? Wakati Mwenyezi Mungu alisema qulna lilmalaikati isjudu li Adam, tumewaambia malaika msujudieni Adam. Sasa Iblisi hakuwa malaika, sasa anakosa gani kwa kuwa yeye hakusujudu? Tutaona kwamba sio amri kwa malaika tu, na yeye Ibilisi vile vile aliamrishwa asujudu kama walivyoamrishwa malaika kusujudu. Tutaona mbele ya aya zinavyoeleza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul A'raf, walaqad khalaqnakum, hakika tumekuumbeni nyie wanadamu, thumma sawwarnakum, kisha sisi ndo tulotawala kukutieni nyie sura, thumma qulna lilmalaikati isjudu li adama, kisha tukawaambia malaika msujudieni Adam, fasajadu, wote wakasujudu, illa Iblisa aba, isipokuwa Iblisi yeye alikataa kusujudu, akakataa kabisa. Qala, Mwenyezi Mungu akasema, ma mana'aka alla tasjuda idh amartuk, ni kipi kilichokuzuia wewe usiitikie amri ya kusujudu wakati nimekuamrisha? Sasa mwenye kuuliza makosa yake ni nini? Iblisi, kwa kuwa yeye hakuwa malaika, mbona naambiwa na yeye asujudu? Hapa Mwenyezi Mungu anatuonesha kwamba na yeye vile vile alimwamrisha, idh amartuka, wakati nilipokuamrisha. Idhan umira huwa kadhalika bisujud, na yeye vile vile alikuwa included katika amri hii kwamba asujudu kumpa heshima yake Adam. Sasa namuuliza kwa nini? Kuna sababu gani iliyokufanya mpaka ukatae amri yangu? Sikiliza jeuri na kibri cha Iblis. Qala ana khairun minhu, Iblisi akasema kumwambia Mwenyezi Mungu, mimi ni bora kuliko huyo Adam ulomuumba. Unaniuliza sababu ya mimi kutomsujudia? Ana khairun minhu, mimi ni bora kuliko yeye, na ubora wangu nitakueleza mapema kabla hujaniuliza. Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, Mimi umeniumba kutokamana na moto, yeye umemuumba kutokamana na udongo. Sasa mimi ghali kuliko yeye. Vipi mimi ulioniumba kwa material kama hii nikakisujudie kiumbe dhalili kama Adam? Qala, Mwenyezi Mungu akasema, fahbit minha, kuanzia sasa na wakati huu toka katika pepo hii, toka katika rehema zangu. Anafukuzwa hapo Iblis. Angalia maasiyatul ula, dhambi la kwanza tu linamtoa Iblis katika rehema za Mungu, anakuwa rajiman. Tunaona hapa Iblisi alikuwa anaitwa Azazil, alikuwa akiitwa Abasijida bikathrati sujudihi, ma min mawdhi'in fi samaa illa waqad wadaa alaiha jabhata, hakuna sehemu yoyote isipokuwa akaeka bapa lake la uso kwa ajili ya kumsujudia Mungu, akaitwa Abasijida bikathrati sujudihi. Lakini alipokataa amri moja tu ya Mwenyezi Mungu, msujudie Adam, Mwenyezi Mungu akamwambia fahbit minha fama yakunu laka an tatakabbara fiha fakhruj innaka minas saghirin, huna kabisa wewe uwezo wa kukataa amri yangu mimi Mola wako, basi toka, hakika wewe leo ni miongoni mwa watu madhalili mno. Leo Iblisi katolewa katika rehema ya Mungu kwa kosa moja tu. Tujifikirie sisi tunaotaka kwenda katika ufalme wa Mungu kwa chungu nzima na magunia ya makosa tele, itakuwaje siku hiyo ikiwa dhambi moja tu lilimkorofisha Iblisi akatoka katika rehema za Mungu? Vipi sisi tunataraji kwamba tutakwenda katika rehema za Mungu biauzarin minadhunub, na magunia na matanzi ya madhambi kwa madhambi? Tumwombe Mungu tu atupe rehema zake subhana. Qala, Iblisi alipolaaniwa hapo akasema kumwambia Mwenyezi Mungu, andhirni ila yaumi yubathun, ndiyo unanilaani mimi kwa kuwa nimekataa kukusujudia kiumbe hiki, lakini naomba unipe muda kwa uwezo wako wewe mwenyewe niishi maisha marefu mpaka siku ya Kiyama. Anaomba hapo. Qala, Mwenyezi Mungu akasema, innaka minal mundharin, tumekupa ombi hilo, utabakia wewe mpaka siku ya Kiyama. Huu ni mtihani Mwenyezi Mungu anataka kutuletea sisi waja wake. Qala innaka minal mundharin, nimekupa fursa hiyo, utaishi. Wasayatulu umruk ila qiyami saa, wewe utaendelea kuishi na tena mpaka siku ya Kiyama, wakati watakapokuwa waja wote wameondoka na wewe utaondoka ulimwenguni. Qala fabima aghwaytani, anamwambia Mwenyezi Mungu, sasa kwa kuwa mimi nimekuwa muovu kwa sababu ya kutoitikia mwito wa kumsujudia Adam, na huyu ndo sababu kwamba mimi nimekorofishika mbele yako, la aqudanna lahum sirataka almustaqim, sasa yeye na watoto wake nitahakikisha njia ya kukua ni njia ya sawa, njia ambayo inawapeleka wanadamu mpaka katika radhi za Mungu. Mimi nitaikalia njia hiyo, niwe ni wenye kuwazuia waja wasifike kwako. La aqudanna lahum, nitakaa katikati ya njia yao almustaqim, iliyonyoka. Thumma laatiyannahum, kisha nitakuwa mujtahid, takuwa na bidii kubwa. Laatiyannahum, tawaendea waja hao, min baini aidihim, mbele yao, wa min khalfihim, na nyuma yao, wa an aimanihim, na kulia kwao, wa an shamailihim, na kushoto kwao. Wala tajidu aktharahum shakirin, na hutowapata wengi wao wanashukuru neema zako. Angalia uadui wa Iblis. Anamwahidi Mwenyezi Mungu kwamba njia hiyo na wanadamu hao watakaokuwa katika ulimwenguni atatumia kila aina ya silaha kwa ajili ya kuzuia wasiingie katika rehema za Mungu, na njia watakayoipita, la atiyannahum min baini aidihim, mbele na nyuma na kulia na kushoto. Hizi ni different direction ambazo mwanadamu anaziita gharbi, shamal, janub na sharq, mashariki, magharibi, kusini na kaskazini. Zote kazitaja Iblis kwamba atamzunguka mwanadamu kwa kila pande zote, lakini hakutaja juu, kwa sababu juu ndo kuna shuka rehema za Mwenyezi Mungu. Na wapi shetani huyu anaweza kuzikinga rehema za Mungu zisifike? Kwa hiyo hakuweza kutaja, akasema na juu yao. Hapo Rehema za Mungu zinashuka, na inshallah zitatupata rehema hizo za Mungu, asije akatupotosha adui huyu Iblis. Qala fakhruj minha, kwa mara nyingine kaambia ondoka, toka katika pepo yangu, toka katika ufalme huu. Madhuman, tena ukiwa dhalili, madhuran, laman tabi'aka minhum la amla'anna jahannama minkum ajma'in. Toka na huko unakokwenda, yeyote atakayekufuata wewe nitaijaza jahannam, wewe na wao watakaokufuata, ajma'in, pamoja. Ndugu Waislamu, huu ni uadui ambao Ibilisi kawaahidi mbele ya Mungu kwamba atakuja utekeleza kwa Bani al-Bashar, na atauanzia kwa Adamu mwenyewe ambaye ndo sababu ya yeye kukorofika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyo shaitani kukorofishika kwa sababu kakataa kumsujudia Sayyiduna Adam alayhi salam. Hapo Sayyiduna Adam akapelekwa katika bustani la pepo, ndo makazi yake. Waasha fil jannati wahidan faridan, akawa anaishi peke yake kule peponi. Na akiwa peke yake mtu lazima anakuwa na loneliness, washa, upweke. Basi Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akataka kuondoa upweke huu. Siku hiyo Adam kalala, akahisi maumivu katika dhilan min adla'i, moja katika sehemu zake za viungo upande wa kushoto. Pale Mwenyezi Mungu alikuwa anamtoa kiumbe mwingine ambaye atakuwa loneliness breaker kwa Sayyiduna Adam alayhi salam, naye alikuwa Sayyida Hawa ummul bashar. Alipolala Adam, akiamka tu upande wa kushoto kwake anamwona mwanamke mzuri mrembo, Sayyida Adam. Malaika wakataka kumpa mtihani Adam, kwa kuwa Mwenyezi Mungu kamfundisha kila kitu, sasa tumpe mtihani Adam. Adam akaulizwa na malaika, man hadhihi, huyu alokuwa pembezoni mwako nani Adam? Adam akasema innaha almar'a, huyu ni mwanamke. Mraa ni mwanamke, ndio mwanamke wa kwanza, lakini Adam anajua ndio mwanamke huyo. Akauliza lima khuliqat, kwa nini ameumbwa mwanamke huyu? Adam akamwambia liaskuna ilaiha, nipate utulivu kwake. Kaumbwa kwa ajili hiyo huyu, nipate utulivu kwake. Kwa hiyo mwanadamu wa kiume hawezi kupata utulivu ila kwa mwanadamu wa kike, na mwanadamu wa kike hapati utulivu ila kwa mwanadamu wa kiume. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Hakika miongoni mwa alama za Mwenyezi Mungu kuonekana kwamba yupo ni kuumba kutokamana na nafsi zenu nyewe wenye wanadamu, azwajan, wanawake akawaumbia wanaume na wanaume akawaumbia wanawake. Litaskunu, lengo ni nini? Ili mupate kutulia kwao. Wanaume mtulie kwa wanawake na wanawake mtulie kwa wanaume. Sasa mimi Adam, huyu mwanamke alikuwa Hawa kaumbwa kwa ajili atulie kwangu nami nipate kutulia kwake. Wakamuuliza malaika, atadri masmuha, je, unamjua jina lake nani? Akamwambia naam, ismuha Hawa, jina lake anaitwa Hawa huyu. Wakamuuliza lima sumiyat Hawa, kwa nini kaitwa Hawa huyu? Adam akawajibu liannaha khuliqat min shay'in hai, kwa sababu kaumbwa kutokamana na kitu kilichokuwa hai, ndio maana kaitwa Hawa. Kaumbwa kutokana na sehemu ya ubavu wa mwili wangu. Sasa mwanamke katokana na ubavu wa mwanamke, ndio maana Mtume anasema innama nisau shaqaiqu arrijal, hakika wanawake ni ndugu wa wanaume. Maana yake shaqaiq ni shiq. Mwanadamu ukimtizama katika sura yake, hapa utosini kuna mstari mpaka unashuka katika mapaja yake. Kama utamkata kwa msumeno, ambacho ni kitu kibaya, utapata pande mbili zilizokuwa sawa sawa. Kwa hiyo hii ndo inaitwa shiku kwa mwanadamu, na ubaya huu wa pili ndo alotokana Sayyida Hawa Umm al-Bashar. Na alikuwa mwanamke mrembo. Katika hadithi tunaambiwa kwamba mwanamke mzuri zaidi alikuwa Sayyida Sara, mkewe Sayyiduna Ibrahim alayhi salam. Alikuwa mzuri wa ajabu. Wa ajmalu minha, na mzuri zaidi ya Sayyida Hawa, Sayyida Sara alikuwa Hawa Sayyida Ummul Bashar. Baada ya kuumbwa Hawa, Mwenyezi Mungu akawahutubia wawili hawa. Qulna ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna. Adam, sasa ishi wewe pamoja na mkeo peponi. Kula minha ragadan haithu shi'tuma, na kuleni ndani ya pepo hiyo kila kitu kwa nafasi na ukunjufu, neema zote tumieni. Lakini kimoja ninakutahadharisheni nacho, wala taqraba hadhihi shajarata fatakuna min adh-dhalimin, na msikurubie mti huu. Mti huu ni haramu kwenu, msiukurubie. Kuna mti mmoja tu ambao huo ni mti wa kawaida. Mwenyezi Mungu anawaambia msiukurubie, licha ya kula, kukurubia katika mti huo msikurubie. Na unapoona kwamba Mwenyezi Mungu katumia neno la taqrab, maana yake hapo kuna kitu kibaya mno, na hilo jambo lina madhara makubwa. Ndio maana umeambiwa hata kukaribia usikaribie, kama alivyokataza uzinifu. Mwenyezi Mungu hakusema moja kwa moja wala taznu, msizini, kasema wala taqrabu, musikaribie. Hasa licha ya kule kuzini, kukaribia kwenyewe usikaribie. Leo tulipoyaona hayo kwamba ndo ya kukaribiwa, tumeyakuta wenyewe baada ya kufanya vitendo vya uzinifu, tumeletewa balaa zisizokuwa na mwisho. Kwa hiyo tuliona katika Qur'ani Mwenyezi Mungu asema licha ya kulifanya tendo hili, kulikaribia tu usikaribie. Ndio maana Adam anaambia wala taqraba, nyie wawili, wewe na mkeo, msikaribie hadhihi shajara, mti huu, fatakuna min adh-dhalimin, mkiukaribia na mukila matunda yake mtakuwa miongoni mwa walojidhulumu wenyewe nafsi zao. Ruhusa hiyo imetolewa wale kila kitu katika pepo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowapa idhni hii ya kula kila kitu katika pepo Adam na Hawa, wakawa wanaishi katika pepo raha mstarehe. Hili lilikuwa linamtia wasiwasi na chuki Iblis laanatullahi alayhi. Na kwa kuwa kwa nini mimi nimedhalilika lakini wao wamerufaishwa wakawekwa katika cheo kikubwa, nitafanya kila mbinu wa muasi na wao Mwenyezi Mungu ili tuwe sawa. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, hakika shetani kwenu nyinyi ni adui mkubwa, basi na nyinyi mfanyeni kuwa ni adui, msimfanye rafiki abadan. Imam Abi Hanifa siku moja alikuja bwana mmoja akimshtakia kwamba kuna mahali alificha pesa zake, alafu baadaye pesa zile akazisahau wapi alipozificha. Sasa kwa kuwa huyu ni mwanachuoni, anataka kuja kumuuliza fatwa. Angalia watu wanavyowategemea wanachuoni, mpaka mtu kasahau pesa zake, anaona kwamba atapata fatwa aambiwe pesa zako ziko mahali fulani. Lakini kwa kuwa yule ni mwanachuoni na Mwenyezi Mungu akasema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wanaojua kama hamujui. Kenda kamuuliza Imam, nimezi mistake pesa zangu, sijui nimeziweka wapi, chungu nzima ya mali, lakinani nasitu aina wada'tu almal, nimesahau wapi nilipoziweka. Kwa hiyo nimekuja, pengine utanipa fatwa nijue pesa zangu ziko wapi. Imam Abi Hanifa, watu wakamtizama, haya atatoa jibu gani huyu? Kwani yeye atakuwa anajua ghaib kwamba pesa zako ziko mahali fulani? Lakini kwa kuwa wanachuoni ni wanachuoni wenye hikma, akamwambia ya akhi, idhhab ila almasjid wa'takif wasalli, nenda msikitini ndugu yangu, fanya itikafu msikitini, sali msikitini, mwombe Mungu sana, utajua pesa zako ziko wapi. Basi yule kwa kuwa kaona ana matatizo, akachukua fatwa ile, kenda zake msikitini, akanuia kuingia itikafu, akakaa karibu nusu ya usiku. Sasa yuko katika sala anasali, pale pale ndani ya sala akakumbuka pesa zake ziko mahala fulani. Haraka haraka akavunja sala ile, hata kuimaliza, akatoka akaenda akachukua pesa zake. Akarudi kwa Imam Abi Hanifa akamwambia, Imam, lamma kuntu fi sala, nilipokuwa katika sala, tadhakartu aina wada'tu almal, nilikumbuka pesa zangu ziko wapi. Kwa hiyo nimetoka haraka haraka msikitini, hizi hapa nimekuja nazo, asante sana. Imam Abi Hanifa akacheka akafurahi, akamwambia, ya akhi, halla akmalta al-laila, bora ungekuwa na busara ya kumaliza usiku mzima umshukuru Mungu kwa kuonesha pesa zako ziko wapi.
Sasa watu wakamzungukia Imam Abi Hanifa wakamuuliza, fatwa hii umeitoa wapi Imam? Akasema, huyu mimi nilijua kwamba shetani hawezi kumwacha huyu anafanya ibada usiku mzima, lazima atamkumbusha pesa zake ziko wapi aache ibada. Huu ndo uadui wa shetani, mpaka anaweza kukufanyia jambo alhasili ajue tu kwamba huyu anaharibikiwa katika baadhi ya mambo, bora nimfanyie mambo fulani fulani. Kwa hiyo huu ndo uadui wa shetani. Kwa hiyo shetani laanatullahi alaihi ana kila njia za kutufanya sisi wanadamu tuharibikiwe mbele ya Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, na ni kwa ile ahadi yake ambaye kaahidi mbele ya Muumba, mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na insha Allahu Ta'ala tutamshinda na sote tutaenewa na rehma za Mungu kama mwenyewe Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla alivyomrehemu Sayyiduna Adam alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Katika kipindi kijacho inshallah tutaendelea na kisa cha Nabii Adam anapokuwa katika pepo, vipi alivyokuja Iblis kumzonga na ilikuwaje baadaye. Haya yote tutayafahamu katika kipindi kitakachofuata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahi wa barakatuh. Allahi wa barakatuh. Allahi.